Kwenye nyama. Kwa hiyo sisi wakina mama ni watu bora zaidi. Tatizo ninaloliona mimi hapa ni kwamba hatujatafuta jibu sahihi, na nadhani ndio tunalotafuta. Tumejaribu na Beijing, tumeandika, imesaidia, lakini bado tuendelee kutafuta jibu sahihi. Na kwa hapa tunayozungumza leo hapa, jibu sahihi ni kutokuwa na ubaguzi. Tulipigania wengine ukombozi wa kusini mwa Afrika, kutoa ubaguzi wa rangi. Jamani Watanzania wenzangu, huu ubaguzi wa wanawake ni mkali zaidi kuliko hata ubaguzi wa rangi, na hatutaki kuvisema kwa uwazi hivyo. Unaponibagua mimi, afadhali hata umbague mtu mweupe au mtu wa njano au mtu wa aina gani, lakini mimi unanibagua ambaye nashirikiana na wewe katika kuleta uhai katika dunia hii. Ni dhambi, ni dhambi. Na huko misikitini na wapi, mtusaidie, hamsemi ya kutosha kutulinda sisi wanawake. Nilizungumza na Pope Paul ambaye sasa ni mtakatifu Rome, nikamweleza ya kwamba tatizo letu hata makanisa mmetuacha, tunanyanyaswa, tunapigwa, lakini kesho asubuhi anakuja baba amemaliza kunipiga, ana mahela yake, anakuja ndiye anatoa sadaka kubwa, anatangazwa na kanisani. Kwa hiyo mimi ningependa niseme ajenda hii ni pana, ni kubwa. Nilijaribu tu wakati Rwanda wamepata yale maafa, nilienda kumwona rais wa Rwanda Kagame, nikamwambia nakupa siri ya mafanikio. Wewe wanaume wote hawa ndio wameleta vurugu zote hizi. Serikali yako usiruhusu ikatawaliwa na waleta vurugu. Kwa hiyo nikamwambia hakikisha wanawake wanaongoza nchi hii. Rwanda sasa hivi kati ya nchi duniani, sio Afrika, duniani ambao wanawake wanaongoza, 70% ya wabunge ni wanawake, 40% ni judiciary, asilimia ngapi? Yani ziko juu ya 50 na wanapiga hatua ya kweli kweli. Kwa hiyo kama tukitaka jawabu, watu waamini wanawake. Na mimi nafikiria figisu figisu ya bandari ni matatizo ya wanaume, wala sio chama. Matatizo ya wanaume wakiwa na ajenda nyingi tu za kumwangusha Mama Samia. Mama Samia, huko uliko nisikilize, hawa wanaume hawa wanaojitia huko karibu karibu sawa na wewe, karibu na wewe, achana nao kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Wanaweza kuwa wanakusakizia kwenda kwenye kuondolewa katika nafasi. Tunasema unaweza na utaendelea kuweza, na usiwasikilize wanaume. Wamevuruga miaka yote dunia nzima, na leo usiwaruhusu kutuvuruga. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Maneno ya busara kutoka kwa mama yetu, mama special, mama wa Beijing. Kwa kweli Tanzania tuna bahati ya kupata tunu kubwa ya historia nzuri ya masuala ya jinsia kutoka kwa Mama Mongella. Sasa muda wangu umeisha kabisa, nitatoa dakika moja moja tu kwa jopo langu ili tuweze kuruhusu mada inayofuata.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.